Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na masahaba zake wa mansara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila atakayepita katika njia yao mpaka siku ya mwisho. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, bado tupo katika mwendelezo wa taaliki zetu ambazo ni taaliki juu ya maneno ya Muhammad Bachu kunako kuelekea katika radi iliyotangazwa na Sheikh Hassan Jamada, Allah amuhifadhi. Hii ndio unwani ambayo tumeichagua katika taalikati zetu zote ambazo tunakwenda nazo, kwa sababu asili ya mijadala yote ni ile sauti iliyotoka kwa Sheikh Jamada, Allah amuhifadhi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilul mujrimin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunazifafanua aya zetu, tunaziweka wazi aya zetu, walitastabina sabilul mujrimin, na ili iwe wazi njia ya watu waovu. Mimi binafsi kwa huruma yangu nilimtahadharisha huyu Muhammad Bachu mwanzoni kabisa. Lau kama angenisikia na angesikiliza ushauri wangu, haya yanomkuta sasa hivi yasingemkuta. Lakini kwa sababu ya kiburi ndio kinapelekea haya yanaendelea sasa hivi yanaendelea kumkuta yeye, kwa sababu ya kiburi alichonacho. Mimi nilimwambia tangu mwanzo, wewe usiingie katika hili jambo, usijiingize. Yeye akakaidi kwa kiburi kabisa, akasema mimi naingia. Alafu baada ya hapo sasa akaanza kuleta maajabu yale niliyomkataza mimi yale asiingie, kwa sababu mimi namfahamu Muhammad Bachu, hajui Kiarabu, nishamsikia mara nyingi sana. Kuna siku aliwahi kusema hadithun gharibu ni hadithi ngeni, tena kwenye munakasha akiwa na masufi, kama hadithun gharibu maana yake hadithi ngeni. Hasa ni mambo ya ajabu ambayo yeye anayaleta katika ulimwengu wa elimu. Ile mwanzo kwa sababu nilikuwa simsikilizi, nikahisi labda ni sabqul lisani umemtangulia, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kugundua kwamba huyu bwana hili ni tatizo lake, hili ni tatizo lake. Ndio maana nikamtahadharisha asiingie kwenye fani hii katika majadiliano, kwa sababu hii fani itamdhalilisha. Sasa cha ajabu zaidi, amefungua YouTube darasa anasomesha nahau Kiarabu. Haya atakuja kuiona hapo mbele. Sasa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi. Anasema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, man takallama fi ghairi fannihi, yeyote atakayezungumza katika fani isiyokuwa ya kwake, ata bil ajaibi, atakuja na maajabu mengi sana. Na mimi kwa kuhofia yale maajabu nikamtahadharisha huyu bwana, usiingie hapa, kirafiki tu hivyo kikawaida, usiingie hapa. Lakini kwa ubishi wake akaamua kuingia katika kipengele hiki. Lugha ya Kiarabu ndiyo lugha ambayo Qur'ani imeteremshwa kwa lugha hiyo. Allah anasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyya la'allakum taqilun. Ndio lugha ambayo Qur'ani imeteremka kwenye lugha hiyo, kwa maana ya kwamba kuifahamu lugha ya Kiarabu ndiko kuifahamu Qur'ani na kufahamu sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema al-Allama Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, inna al-lughata al-arabiyya min ad-din wa ma'rifataha fardun wa wajibun wa ma'rifataha fardun wa wajibun, fa inna fahma al-kitabi was-sunnah fardun wa la yufhamu illa bil-lughati al-arabiyya wa ma la yatimmu al-wajibu illa bihi Fahuwa wajib. Haya anayasema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema inna al-lughata al-arabiyyata min ad-din, hakika lugha ya Kiarabu ni katika dini. Yaani mtu asije akatofautisha kati ya Kiarabu na dini ya Uislamu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni katika dini. Kisha akasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa ma'rifataha fardhun wa wajibun, na kuifahamu hiyo Kiarabu ni faradhi na ni wajibu. Hukumu yake ni faradhi na ni wajibu. Ukijua Kiarabu ni faradhi na ni wajibu. Haya ni maneno ya nani? Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kisha anasema fa inna fahma alkitabi was sunna, kwa kwani hakika kufahamu kitabu na sunna fardhu, ni jambo la lazima. Ukijua kitabu na sunna nini? Ni faradh. Wala yufhamu, na wala haifahamiki, halifahamiki hilo illa bilughati alarabiyya, isipokuwa kwa kuifahamu lugha ya Kiarabu. Kisha akasema Sheikh, wama la yatimmu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, na lile ambalo hautimii wajibu mpaka lipatikane jambo hilo, basi nalo ni wajibu. Haya ameyasema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa mimi nikapata wasiwasi baada ya kumuona huyu mrupukaji Muhammad Bachu akiwa YouTube, alafu amefungua darasa za nahau, anawasomesha watu nahau, yani vitabu watu wanasoma, anasomesha huko kama ni nahau, kama ni vitabu wanasomea, anajua yeye anasomesha nini, lakini anasomesha watu nahau. Na nimeona pale wakati namchunguza YouTube nikaona kwamba na darasa la nahau, mwalimu ni Muhammad Bachu. Yeye amefungua huko YouTube, anawasomesha watu elimu hii ya lugha ya Kiarabu ambayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema ni katika dini. Sasa haya anayofanya Muhammad Bachu ni katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatahadharisha. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi, hakika ya Allah hatoiondosha elimu kwa kuinyakua, akainyakua elimu katika vifua vya waja, yani wakaamka wakuta hawana kitu. Allah, Mtume akasema walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, lakini Allah anaiondosha elimu kwa kuwaondosha wale wajuzi. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itafikia kiwango Allah hakumbakiza mwana wa chuoni. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu wakawafanya viongozi kuwa ni wajinga. Fasuilu, wakaulizwa wajinga hao mambo ya dini. Faaftau bighairi ilmin, wakatoa fatwa bila ya ilmu, pasina ilmu. Fadhallu, wenyewe wakapotea. Wa adhallu, na wakapoteza watu wengine. Hadithun muttafaqun alayhi, hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari, kadhalika ameitaja al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Mimi binafsi sijawahi kusikiliza darasa lake lolote lile hata moja kuhusiana na yeye anaposomesha nahau wa lugha ya Kiarabu, sijawahi kusikiliza wallahi kabisa, sijawahi kusikiliza. Ila hii audio yake tu ya juzi aliyoituma na ule munakasha niliosikiliza kipindi kile, akawa anamkosoa mambo ya lugha mpaka akakimbia mezani, nikawa nimejifunza kitu kwamba huyu bwana anaparamia mambo ambayo hayawezi, si saizi yake. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kuna haja na kuna umuhimu huyu wa kuendelea kuwafahamisha watu ulimwenguni, ima ni YouTube huko ambako kuna watu wake wanaomfuatilia huko YouTube na wengine wote, kwamba huyu bwana niwafundisheni nahau, huyu bwana huyu ni mweupe, huu upande wanaosomesha huyu bwana huyu bwana ni mweupe, ana kitu. Faqidu shay'in la yu'tihi, mtu asiyekuwa na kitu hawezi kukitoa. Ukiambiwa nipe 5,000 na hana 5,000 atafanyaje? Hawezi kutoa. Sawa, faqidu shay'in la yu'tihi, mtu ambaye ana kitu hawezi kukitoa kile kitu, hata mlazimishe vipi hawezi. Sasa huyu mtu kwenye lugha ni mweupe, anataka kuwafundisha watu lugha ya Kiarabu, anawafundisha nini? Ambazo tutake tulijue na tulioji kwamba huyu bwana anasomesha kitu gani? Na ikiwa Kiarabu hangine hayo mambo ambayo anataka kuyaparamia hayo, je, anayajua kweli? Kwa sababu yameandikwa lugha ya Kiarabu? Au anachona na wataja kina Suyuti kina nani wao wanazungumza Kiarabu tu. Je, hayo kweli anayajua au ndio kukurupuka vile vile? Na ndio maana ilikuwa nukta yangu ya msingi huyu bwana kumrekebisha katika sehemu hii.
Kuna mmoja katika wasemaji anasema hivi: an-nahwu zainun lilfata yukrimuhu haythu ata wa man lam ya'rif an-nahwa fahaquhu an yaskuta. Maneno mazuri sana anayazungumza huyu mshairi wa Kiarabu. An-nahwu zainun lilfata, anasema nahau ni pambo la kijana, ni pambo la mtu. Mtu anapokuwa na nahau basi anapambika kabisa. Anasema yukrimuhu haithu ata, nahau inamkirimu mtu, inampa mtu heshima popote pale anapokwenda. Nahau inampa mtu heshima, ukizungumza watu wanakuheshimu kwa namna unavyopangilia lugha ya Kiarabu vizuri. Kisha anasema waman lam ya'rif an-nahwa, na yule ambaye hajui nahau, fahaquhu an yaskuta, basi haki yake mtu huyo anatakiwa anyamaze, anatakiwa akae kimya. Tuliona jana katika radi ya jana tulifanya baada ya magharibi, namna alivyochekesha ulimwengu wa lugha ya Kiarabu duniani kwenye neno hadhayani. Tuliona kwamba ulimwengu wa lugha jana ulipata kiburudisho, ulifurahi kuona kwamba Bwana Muhammad Bachu ameamua kuwabadilishia neno la Kiarabu na kuwapa neno lingine geni kabisa ambalo tangu dunia iumbwe mpaka dunia itamalizika hakupatikana binadamu wala hatopatikana kiumbe mwingine baada ya Bachu atakayetamka neno lile kwa masdari ya hadhianan. Hakuna kiumbe huyo. Wa kwanza ni Muhammad Bachu na ndiyo wa mwisho kulitamka kwa sigha ile. Sidhani kama kuna binadamu duniani atapatikana kutamka masdari hii kwa sigha ya hadhianan. Hadha fi'lu madhi, yahdhi mudhari'un, hadhayanan, ambaye masdari yake ziko mbili, kuna hadhian na hadhayanan. Tafahamiana hapo eh? Hakadha. Kwa jana tulimsomesha kwa masdari hizo mbili. Hapo kuna maajabu mengine ambayo jana pia sikutaka kuyataja kwa sababu ni taaliki. Tumesema tunaendelea, si ndio? Bado tupo haya, hatujafa, tunaendelea. Kuna maajabu mengine pia katika ile ile audio, yeye mwenyewe kwa sababu sijamwambia, sijamkumbusha pia hajajua. Sasa leo nitakwambia hapa pia kuna maajabu mengine umeyaleta wewe, na sijaona watu wakiyazungumza haya, pamoja kwamba audio umeisikiliza, nimeona kimya kabisa, watu wazungumza ile hadhayanan hadhayanan, lakini kuna lingine liko katika maajabu ambao ulimwengu wa lugha ya Kiarabu duniani utacheka tena kwa maajabu haya hapa. Anasema hivi, wakati anataka kutuaminisha shekhe sasa anatusomesha shekhe huyu anatusomesha maana ya hadhiana, anatusomesha shekhe akasema hivi, na nimejaribu kuvuta akili yake, akikusudia akili yangu mimi kwa ajili ya kunitia adabu, na akili ya mwanafunzi mdogo aliyo chini yetu. Na maneno yani maneno haya anataka kuonyesha kwamba hiki anachokusomesha hiki ni kitu kidogo cha watoto wadogo. Kwa hiyo amevuta akili yangu mimi na akili ya mwanafunzi mdogo. Sio maana mwanafunzi mdogo eh? Kwa maana mwanafunzi ambaye hawezi kudhibiti vitu vikubwa, vitu vidogo vidogo tu anaweza akavielewa. Kwa anataka kutusomea kitu kidogo sana hapa kwa akili ya mtoto mdogo ambaye anaweza akagundua hicho kitu. Anasema kwenye neno jara, hadha jara, kiangalia zinafanana eh? Naam, yani wazini zake zinafanana. Sasa anasema nimejaribu kuvuta akili yake, yani akili yangu mimi na akili ya mwanafunzi mdogo aliyo chini yetu. Yani huyo mdogo huyo kielimu yuko chini yetu, kwa maana Muhammad Bachu yuko juu, huyo mwanafunzi mdogo yuko chini yao kielimu. Katika neno jara akasema hivi, ambalo liko kwenye wazni huo huo, kuna hadha na jara, wazni ambao unafanana. Akasema jara hiyo ni fi'lu madhi, mudhari'u yake inakuwa yajri. Sawa eh? Mudhari'u yake inakuwa yajri. Hapo amepatia mudhari'u yake kweli ni yajri, ambaye amri yake inakuwa ni ijri, ijri. Sawa eh? Naam. Akaja kwenye masdari sasa. Hapa ndo kuna tatizo, na yeye hapo ndo anapotulaumu sisi tuna matatizo. Sawa eh? Ramatni bidaiha wansallat, Waarabu wanasema amenirushia mimi ugonjwa wake, mwenyewe amekimbia. Yaani ugonjwa na kwake yeye, lakini amenirushia mimi hapo, mwenyewe amekimbia. Ramatni bidaiha wansallat. Sasa hapa akaleta maajabu mengine ambayo ulimwengu wa lugha ya Kiarabu duniani ukacheka tena kwa maajabu haya aliyoyaleta Muhammad Bachu. Na mimi nasema tena, Maajabu haya aliyoleta Muhammad Bachu, haya narudia tena kusema, tangu dunia iumbwe hayajawahi kufika. Haya ya leo, yale ya jana tushajua kwamba dunia tangu iumbwe hayajawahi kutokea. Haya ya leo pia tangu dunia iumbwe hayajawahi kutokea. Ni mambo mapya kabisa katika ulimwengu wa lugha ya Kiarabu. Alafu tuambie Kiarabu yakasoma nchi gani, alafu tuangalie watu wa nchi hiyo wanatamkaje maneno haya. Tafahamiana hapo eh? Naam. Akasema hivi, neno hili jara masdari yake sasa, anasema sasa ukija kwenye masdar ambayo ni mzizi wa neno, chimbuko la neno, inakuwa jarian. Masdari ya jara jarian, ambaye kule hadha hadhian, hapo umepatia masdari yake ni jarian. Na pia vile vile inaweza kuwa jaryanan. Muhammad Bachu huyo vile vile inaweza kuwa nini? Jar, ra kuna sukuni hapo anatamka jaryanan, inaweza kusemwa jaryanan. Kumbuka hapa anaposomesha anasema anavuta ufahamu akili ya mtoto mdogo. Kwa kitu anachosema ni kitu kidogo sana. Tafahamiana hapo eh? Lakini kwenda kusema kitu kidogo hicho pia kinamshinda. Anasema jaryanan. Akasema hivi, hapa ndo kwenye mzozo wetu. Shikia nukta msingi. Hapo ndo kwenye nini? Kwenye mzozo wetu. Kwa maana mimi na Muhammad Bachu mzozo wetu upo katika masdari hizi. Sawa, ambayo yatamka mwanzo hadhiana, tukamwambia ni hadhayanan. Leo pia katamka jarianan, ile nani ile radile ile pia katamka jarianan, sisi tunamwambia sio jarianan. Hii masdari unaileta Muhammad Bachu haipo kwenye Kiarabu kabisa. Haipo kwenye Kiarabu masdari hii kabisa. Hata kwenye gazeti la Kiarabu hawezi kuandika hivi. Yaani sio vitabu tu. Hata magazeti ya Kiarabu aende akanunue dagaa afungie, ambaye nifungie gazeti la Kiarabu, alafu akakae nyumbani alisome ile gazeti vizuri kabisa. Akikuta wameandika masdari hii kuwa ni jarianan, aje kama atapata. Tufahamiana haka. Masdar ya hili neno ambalo yeye anasema anavuta akili ya mtoto mdogo. Sasa sisi tumbadilishie, tunasema hivi, ile akili ya mtoto mdogo ile neno mdogo pale, toa mdogo weka Bachu. Tunavuta akili ya Bachu, Muhammad Bachu, tunamfundisha hivi kwamba masdari hii ya jarianan uliyoleta jana, nyingine hii masdari hii pia haipo. Masdari iliyopo ni jarayanan. Hiyo ra ina fatha, haina sukuni. Hii jarianan wewe umetoa wapi Muhammad Bachu? Eh? Hii masdari yake ni jarayanan. Sawa? Ni jarayanan. Kamusi yangu hii hapa, Al-Mu'jamu Al-Wajizu, Al-Mu'jamu Al-Wajizu. Tukifungua katika neno jara, katika neno jara hii hapa, hii nimewekea alama hapa. Anasema hapa mwandishi wa kamusi, anasema jara. Sawa, ukisema jara alfarasu kwa maana ya kwamba farasi amepita, sawa eh? Anasema hivi masdari yake jaryan. Masdari yake nini? Jaryan. Wajarayanan, wajarayanan. Mwelewa vizuri hapo eh? Kwa kuna jaryan wajarayanan. Hapo ametaja masdari hii na hii, kwa maana kuna jaryan wajarayanan. Ra inatiwa fatha, ra haitiwi sukuni kama alivyofanya nani? Muhammad Bachu. Aya, tukija katika kamusi nyingine ya watoto. Akamwambia bwana, kuna kamusi ya watoto huku nafundishiwa na kasirika kweli kweli, lakini ndio uwezo wake. Sasa tutafanyaje? Tafuta kamusi kubwa, na gari za watoto zipo hizi, kamusu tulabi zipo. Katika kamusi hii Kamusu Tulabi, ukurasa nambari 178. Hii kamusi ya kwanza ambayo nilimtajia, nimtajia na ukurasa, maana nasema sasa hujanitajia ukurasa, mimi nitapata wapi? Nika ukurasa nambari 102, hii ambayo kamusi ya kwanza Al-Mu'jamu Al-Wajizu. Hii kamusi nyingine ni ukurasa nambari 178, kamusi inaitwa Kamusu Tulabi. Chini kabisa katika nukta jim, katika herufi ya jim wakasema hivi, chini kabisa katika ukurasa huu wakasema jara. Hapo wakataja masdari ngapi? Tatu. Wakasema neno masdari ngapi? Masdari tatu. Masdari ya kwanza jariyan, ndo masdari ya kwanza. Masdari ya pili akasema wajarayanan.
Wajarayanan. Narudia tena, wajarayanan, sio wajaryanan. Hiki Kiarabu hakipo duniani, akija bado na hakitakuwepo mpaka ila qiyami saa, hamna Kiarabu kitakachotokea. Wajarayanan, hii ni masdari ya hili neno. Na masdari ya tatu ni jiriatan. Jiriatan, hii ni masdari ya tatu ambayo kwenye kitabu cha Kamusu Talib, Kamusu Tulabi wameileta katika neno jara. Kadhalika katika kamusi ambayo ni Almaani likulli rasmin maana, wao wanasema hivi jara jarian, akasema jarian masdari zake ni tatu. Pia kamusi wametaja masdari tatu, kamusi ya Almaani likulli rasmin maana, wakataja masdari ya neno hili kuwa ni tatu. Masdari ya kwanza ikawa ni jarian, jarian masdari ya kwanza. Wakasema hivi wajarayanan, wajarayanan masdari ya pili. Masdari ya tatu wajariyatan. Masdari ngapi hizo? Tatu. Masdari, neno hili halina masdari nyingine zaidi ya hizi tatu. Hiyo ya kwako Bachu, hiyo Muhammad Bachu ulitamka jariyanan, hiyo pia tunakurudishia miaka 15 ile ile tena ambayo ulitupatia sisi, ile tunakupatia wewe, tutafutie umeipata kwenye kamusi gani? Ikiwa kamusi zetu hapa msikitini hazikuungi mkono, kamusi zako hapo nyumbani kwako pia hazikuungi mkono, wewe umetoa wapi? Sawa eh? Hiyo ndio ilikuwa nukta ya msingi ambayo alitakiwa yeye Muhammad Bachu adili nayo. Mimi nawatahadharisha kabla ya kuendelea, wanafunzi ambao wanaosoma nahau kwa Muhammad Bachu, rafiki zangu, mnalishwa matango poli kwa huyu bwana, mnalishwa matango poli bila ya chumvi na Muhammad Bachu. Kama ulikuwa unafuatilia darasa zake, acha. Huyu si mtu wa kusomesha lugha ya Kiarabu. Huyu ni mtu anatakiwa asomeshwe lugha ya Kiarabu na wala atakiwi kusomesha lugha ya Kiarabu. Ikiwa makosa madogo kama haya, na mwenyewe tena ana ujasiri, anajiamini, anasema tunavuta akili ya mtoto mdogo aliyo chini yetu, alafu huyu mtoto mdogo pia anamlisha matango pori, itakuwa wewe unasoma ndio kitabu kizima cha nahwu. Yaani ikiwa hapo anasema kwamba anavuta akili ya mtoto mdogo aliyekuwa chini yake, huyo mtoto mdogo huyo kampa matango pori, je, wewe unaifuatilia tena mtandaoni? Huu ni mtihani. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi watu kwa fatwa ya dini kuwa ni watu wajinga. Leo kuna bango nimeliona maana maajabu duniani hayaishi. Leo kuna bango nimeliona, nimelipata leo asubuhi. Katika bango hili kuna mambo ameandika. Ameandika kichwa cha habari cha radi yake, alafu kisha akaandika maelezo yafuatayo. Kwenye haya maelezo kuna mambo ya msingi ambayo mimi nimeyagundua. Yeye ameandika, amelipitia vizuri, sijui kama kuna mashia zake na baraiani kama amepitia wakamruhusu tuma. Ameandika hivi, bango inawezekana limeandikwa tarehe 1 kwa sababu nimepata leo asubuhi na leo ni tarehe 2, si ndio eh? Ima limeandikwa tarehe 1 kwa maana jana tulifanya radi, au ameandika leo tarehe 2, si ndio eh? Tarehe 1 au tarehe ngapi? Au tarehe 2. Anasema hivi, natoa siku 2 kwa Fadhili Abdi amalize kujibu kuhusu Imam Suyuti rahimahullah. Unaona kitu alichokileta kingine hiki ambacho si tangu tumeanze kumtataba yeye hatujui kugusia hiki kitu. Azana anatoa siku 2 nimalize kujibu kuhusu Imam Suyuti katika hilo bango hilo. Asipofanya hivyo, yani zikapita siku 2 sijajibu kuhusiana na Imam Suyuti, nisipofanya hivyo, anasema raddi yetu itafuata dhidi yake kuhusu neno hadhayan. Sasa katika hili bango wao ile neno hadhayani, dhali herufi zote hawajatia fatha, hawajatia haraka. Dhali pekee yake wametia haraka, wametia fatha pale pap hadhayan. Na katika audio ya mwanzo tunasema hadhian, hadhian. Katika audio hii ya pili katika bango lake ha ameandika hajatia haraka yoyote. Dhali pekee ndio katia fatha kuonyesha kwamba yani kwamba mimi nimekoma, nimebadilika hivyo. Kuonyesha hivyo. Haya. Sasa anasema hivi, zikipita hizo siku 2 sijazungumza chochote, sijamalizia kujibu kuhusiana na Imam Suyuti, itakuja radi dhidi yangu kuhusiana na neno gani? Neno hadhayan. Tumeelewana? Kupitia bango hili Katika fani ya hadithi kuna watu wanaitwa al-mukhtalitun. Sawa eh? Kuna watu wanaitwa hivi. Hawa ni watu ambao yani inawezekana mwanzo alikuwa ni mtu thika, lakini baadaye akawa anachanganya changanya. Sawa eh? Yani anaweza akachukua hiki anachanganya hivi, yani ni mtu ambaye al-mukhtalitun. Sasa hawa watu ambao ni mukhtalitun hawa wakishaingia katika hii sifa huwa haichukuli kutoka kwao nini hadithi. Wanaochona wanazuia watu wasichukue hadithi kutoka kwao. Sasa Muhammad Bachu, ukifuatilia bango hili vizuri, linaonyesha wazi kwamba Muhammad Bachu pia naye ni katika hao al-mukhtalitun. Na sijui kwa nini, kwa sababu ni kijana mdogo alafu amechanganyikiwa mapema kiasi hiki. Kwa nini nasema hivyo? Na nukta za msingi mbili. Zingatieni hivyo, mtajua kabisa huyu bwana tayari mashetani yashapanda kichwani. Yaani haelewi sasa hivi, inaonekana ile lungu la jana lishampangawisha. Sasa ile lilipiga katika modulo oblongata hapa, kwa hiyo haieleweki. Sasa tuangalie na leo atakuwa tena atakuwaje. Nasema hivyo kwa sababu ya nukta mbili za msingi, na zisikieni vizuri kabisa. Huyu bwana mwanzo alikuwa anaradiana na Ustadhi Abul Abbas, Allah muhifadhi. Na Sheikh Abul Abbas alikuwa akiendelea kumjibu, akimjibu, sawa eh? Na katika kadhia ambazo wao walikuwa wanajadiliana ni kadhia nani? Ya Imam Suyuti. Yeye na nani? Na Sheikh Abul Abbas. Sio mimi. Naelewa? Sio mimi, ni nani? Ni Sheikh Abul Abbas hafidhahullahu ta'ala. Walikuwa wakiradiana kuhusiana na kadhia ya Imam Suyuti. Sasa alipokuja mimi baada ya kumtandika, akataja bango leo asubuhi, akasema hivi, ninampa siku mbili amalizie kuhusiana na Imam Suyuti. Sasa mimi namaliziaje kitu ambacho sijakianza? Amechanganyikiwa yeye, na akili yake sasa ishamtuma, anajua Abul Abbas na mimi ni mtu mmoja. Yaani alipochanganyikiwa sasa, kwa sababu unaposema amalizie ni kwamba mtu alishaanza, si ndio? Anatakiwa amalizie. Kwa mimi asubuhi nimalizie, nimalizie nini? Wewe sio mimi, labda nimwambie mimi, kwa sababu mwanzo alisema niko Ibn Taymiyyah Pongwe. Umeona? Sasa hivi anasema ameniambia subiri nimalizie. Mtu ambaye alikuwa na mradi wala yuko Pongwe, yuko huko Kondoa sasa hizi. Aya, mimi sasa namwambia mimi ni nani? Labda nijui. Mimi nipo hapa Kongowe, Msaudhi, Mbagala hapa kwa mbele tu ndio niko mimi hapa. Kwa wala sio wao unawataja wewe. Kwa hiyo usichanganyikiwe. Wewe ambaye unazungumzia kadhia Imam Suyuti ni Abul Abbas, sio mimi, usichanganyikiwe hapo. Sawa? Hii ni nukta ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba huyu bwana anaelekea katika kuchanganyikiwa. Lakini nukta ya pili ambayo inaonyesha kwamba huyu bwana ni katika al-mukhtalitun, katika bango lake ambalo ametangaza kwamba nisipomjibu, sawa eh? Nisipomjibu basi amenipa siku mbili, nisipomjibu ataleta radi dhidi yangu kuhusiana na nani, na neno gani? Al-hadhayan. Nisipomjibu baada ya siku ngapi? Siku mbili. Aya, mtajua kwamba mtu ni al-mukhtalitun. Ameandika hivi, radi yangu mimi ataniradi tarehe 2 au tarehe 3. Tarehe 2 maana yake ni leo, au tarehe 3 ambayo ni lini? Ambaye ni kesho. Nisipomjibu ndani ya hizi siku mbili hizi ataleta radi kuhusiana na neno gani? Al-hadhayan. Atuangalie ni katika al-mukhtalitun au sio katika al-mukhtalitun. Yani huwa min al-mukhtalitin au laysa minhum. Tuangalie kupitia hesabu hizi. Tuashumu bango ametoa tarehe 1. Si ndio? Amenipa mimi siku ngapi? Siku mbili. Aya, siku ya kwanza itakuwa siku ngapi? Siku gani hapo? Tarehe 2, si ndio? Siku ya pili itakuwa siku gani? Tarehe 3 ambayo ni kesho, si ndio eh? Radi anatakiwa afanye siku ngapi baada ya kumkuta kumjibu? Tarehe 4. Si mnaelewa tunasema? Tarehe 4 anatakiwa afanye radi baada ya kuto kumjibu katika hizi siku mbili alizotoa. Hii ni kuashumu kwamba ametangaza bango hili tarehe 1. Na kama mimi nimepata leo asubuhi, kama ametangaza bango hili tarehe 2, amenipa nisipojibu ndani ya siku mbili atakuja kuniradi, sawa eh? Atuhesabu kuanzia 2, maana yake tarehe 3 siku ya kwanza, tarehe 4 siku ya pili, atakuja kufanya radi siku ya ngapi? Siku tarehe 5. Kwa maana nisipomjibu ndani ya hizi siku ngapi? Ndani ya hizi siku mbili. Hasa cha ajabu anasema nampa siku mbili. Sawa eh? Asipojibu tarehe 2 au 3 nakuja kufanya radi. Sasa mbona unafanya radi ndani ya siku zile ulizotoa? Kwa nini usubiri ziishe ndio uje kufanya radi? Si mnaelewa kusema hapa eh? Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
Kwa hiyo watu wanayo yatakhabatuhu min ash-shaytan. Yatakhabatuhu madha?
الذين لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان.
Yatakhabatuhu ash-shaytan min al-mas. Kuna mtu mashetani anamwingia katika kichwa, basi anachanganyikiwa, ajue anasema nini. Nampa siku mbili, alafu asipojibu itakuja radi. Alafu radi imetangaza ndani hizo siku mbili alizotoa. Huku kama sio kuchanganyikiwa ni kitu gani? Sawa. Kwa hiyo watu kama hawa ni watu wenye matatizo. Watu kama ni watu wenye nini? Watu wenye matatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea na taaliki ya tatu. TA'LIYQ No3 kuhusiana na maneno aliyozungumza Muhammad Bachu kuelekea bango. Mimi nasema kuelekea hata kama radi zimeshaanza, nasema kuelekea bango au kuna kuelekea bango la Sheikh Hassan Jamada. Kwa hiyo taaliki yetu namba 3 itakuwa imeishia hapa kwa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tujiandae na majlisi nyingine inayofuata kuhusiana na Muhammad Bachu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.